Nataka nizungumze na baadhi ya mabosi.
Ndio.
Baadhi ya mabosi zetu, hususani kwenye maofisi, hususani kwenye sehemu yoyote pale mabosi ambapo mtasikia sauti hii. Mabosi, leo jogoo la kwenu, mjifunze baadhi ya kuongea na lugha kwa wafanyakazi wenu.
Ndio.
Nataka nizungumze na hii kwa sababu Mama Talki hii imekuwa kubwa sana.
Ndio.
Kuna watu wanachapwa hadi makofi na mabosi zao.
maofisini
Kuna watu wanakaripiwa kama watoto wadogo, Mama Talki, na mabosi zao. Kuna watu wanafanywa kama mavampire, mazombi na mabosi zao. Baadhi yenu mabosi, sio wote. Baadhi ya mabosi ambao mnahisi mamlaka vyo mlivyo navyo kama vile tayari ndio mmeingia kwenye bustani ya Eden. Mmeingia tayari kwenye ufalme ya Mungu Peponi.
peponi.
Leo unapoishi kama wewe bosi upendi kudharauliwa, basi pia jifunze kutokumdharau mtu ambaye uko naye. Kwa sababu nafasi yako, ofisi yako inamtegemea huyo aliyewepo. Mnaishi kwa kutegemeana. Lakini leo hii, na usiombe upande mwingine ukute mabosi ndio anamtaka mtu ofisini. Anamtaka mtu, mama hatari. Usiombe tena yeye hatari, mama hatari, uwe na kishepushepu. Utakiwe tena ndugu yangu, utajuta. Utajuta. Balaa na nusu. Hao mabosi wengine mlomaliza vi degree, mlomaliza vi masters.
Mbona vi degree na masters?
Wadogo wadogo. Mabosi wadogo wadogo mmemaliza vi masters. Unakuja kumkaripia mtu sasa na babako mdogo wa Kigamboni. Unamkaripia mtu sasa na umri wa babako.
Au mbele za watu.
Mbele za watu. Tumia hekima. Mimi ninaamini unapokuwa bosi unakuwa unatoka uwe na hekima. Amekosea mfanyakazi, mwite sehemu stahiki ya kuja kuzungumza naye. Lakini sio sehemu ya kumtoa thamani, sehemu ambayo ina moment za watu unaenda kumzungumzia yule mtu. Wengine kiukweli kabisa unamjengea heshima gani huyu mtu? Unamjengea nafasi gani kwa watu ambao wanamzunguka? Leo hii mnawatoa thamani, mnawaona kama vile hawa watu vitunguu swaumu wanafaa kwenye nyama tu kutoa harufu Na pilau, lakini ni miongoni mwa watu ambao unawategemea kwenye ofisi yako.
na pilau.
Angalieni na midomo, unamdhalilisha mtu mzima, mtu ana familia yake atakuachia. Unamjua mtu katokea wapi? Ndio siku mbili tatu bwana anapokuendea dangu mafia, anakuletea jini Fatuma mama.
Lakini nao watu heshimu
Ndio ninachosema.
Wasichana nao watu heshimu kwa majumbani.
Wewe bosi unapoanza heshima nzuri kwa mtu msichana wako wa kazi, naye pia atakuheshimu. Asa bosi wengine mabosi wengine wanachoyo. Bosi yeye shepu ana, mfanyakazi shepu anayo, anamchukia.
Sasa ingine tunawatuma madukani masaa 8 yuko dukani tu.
Yule mwanadamu kuna siku naye akachukuche.
Jamani.
Hachukucha, mpishe naye akachukuche. Unaona vizuri, yeye mwanadamu naye ana hisia, ana moyo wa nyama, hana moyo wa chuma. Lakini leo hii baadhi ya mabosi mmejitia utawala. Baadhi ya utawala, jamani, na mtasafiriwa.
Jogoo wa mchana.